Habari vipi mdau wa Nje ya Box TV, karibu sana kwa kuendelea kupata taarifa zetu ambazo tunakufahamisha kila inayoitwa leo. Sasa taarifa kubwa ya kiburudani ambayo Nje ya Box TV nakusogezea kwa siku ya leo. Tunakusogezea taarifa kubwa mbili ambazo zimetake headline kwenye swala zima la entertainment. Ni story ambayo inamhusu Juma Jux na Diamond, lakini pia story nyingine ambayo nakusogezea sasa hivi ni story ya kumhusu Harmonize ambaye kwa sasa ameanza kuitwa ni superstar wa Afrobeats. Imekaaje? Cha msingi hakikisha unaendelea kutufuatilia Nje ya Box TV. Lakini pia tunafahamu kwamba Julai 14 ya mwaka huu 2023 Juma Jux na Diamond waliachia kazi ya mpya ambayo inaitwa Na Enjoy. Ni moja pia kati ya ngoma ambayo imekuwa na mapokezi makubwa na watu wengi sana wameipokea kwa uzuri, na imekuwa ni ngoma fulani ambayo ni pendwa kwa sababu ukisikiliza kwa ndani unasikia Juma Jux pia anaeleza namna ambavyo yeye mapenzi ana feel kwamba hatamani tena kuendelea kudate, yani kuwa kwenye mahusiano, ni anawishi tu sasa hivi ampende mamake peke yake. Lakini pia ukisikiliza kwa upande wa Diamond, naye pia anaelezea situation nzima za mahusiano na story pia ambayo imepelekea watu wengi pia wakazua swala zima la kwamba Diamond ambaye ni kama superstar ambaye anapeleka sana muziki wa Bongo International, ni kwamba ngoma zake nyingi zinakuwa zimekopiwa sana, ana sample sana afa ana copy sana. Umeona, jambo pia ambalo limepelekea baadhi ya wasanii waweze kumkinga ikiwemo Harmonize na baadhi ya wasanii kutoka pale Nigeria. Lakini yeye alisema kwamba ukiona mtoto mdogo analia sana jua fimbo zimemkolea. Situation imeenda, lakini story kubwa sasa hivi ni ile ambayo ameshare kwenye Insta story yake pale Instagram, ambapo ameandika: jana usiku nilipokea habari za mshtuko, habari za mshtusho na masikitiko kutoka kwa Juma Jux kuwa material ya video yetu ya Enjoy yamefutika. Da, kiukweli nilishtuka na kuingiwa simanzi, kisha ghafla nikaanza kutabasamu. Jux akaniuliza, kwa nini unatabasamu? Nikamwambia kwa sababu mipango ya Mungu ni mikubwa kuliko sisi binadamu. Kuna siku njema ambayo Mwenyezi Mungu ametupangia video hii kuitoa. Alhamisi niko mjini tena nakuja na miguu mpya. Ijumaa tuna shoot, Jumamosi inaeditiwa, Jumapili kabla ya kwenda kwa zombi asubuhi chupa liko mjini. Sasa taarifa kubwa ilikuwa ni kwamba ile shooting video ambayo tayari kwa amesha shoot kwa ajili ya kazi ya Enjoy, kwamba yale material yote ni yamefutika, kwa hiyo inabidi hiyo ngoma ili washuti tena upya ile video iweze kutoka siku ya Jumapili. Acha tuone itakuwaje hiyo video, kwa sababu pia ni ukiangalia sasa hivi ni ngoma ambayo watu wengi sana wameipa sikio kuisikiliza, kwa sababu na kiuhalisia inamfanya mtu ajifeel akiwa anaisikiliza namna ambavyo pia mixing ya beat imefanyika, lakini pia mashairi ambayo kila msanii ameyaimba, kweli ni watu wengi sana wameonekana kuikubali na kuipokea kwa mapokezi makubwa. Kwa hiyo tusubiri kuona video ikitoka yenyewe itakuwa imekaaje. Hiyo ni issue nzima ya Juma Jux pamoja na Diamond. Sasa issue nyingine ambayo nje ya box tunakusogezea hapa hapa kuhusu entertainment. Sasa hivi pia tunafahamu Harmonize yuko kwenye tour zake sehemu mbalimbali, anazidi kutembea, lakini pia amezidi kuonekana akiposti some clips ama baadhi ya clip ambazo zinaonyesha ujio wa kazi zake mpya. Juzi juzi pia akaposti yuko na mabishosti fulani hivi fresh kabisa, jamaa anaonekana namna ambavyo pia anajipanga kwa ajili ya kuja kwenye ama kwa ajili ya kuachia kazi zake mpya katika mwezi huu Julai ama Agasti. Sasa hivi pia taarifa kubwa ambayo imetembea zaidi kwenye social platform ama mitandao ya kijamii ni hii ya kuitwa superstar wa Afrobeat. Sasa hii ni imetokana na jarida la Daily Loud, imetokana na mtandao ama ukurasa wa Twitter wa Daily Loud ambao ni ukurasa wenye wafuasi zaidi ya milioni 2 na hufikisha impression hadi bilioni 2. Kwa Harmonize imekuja kuwa ni kama surprise mara baada ya kumtaja kama yeye ndo superstar wa Afrobeats kwa sasa, na ameuvunja mwiko huo kwa sababu peji hiyo pia maarufu kwa stori za burudani hasa hip hop ya Marekani imechapisha promo ya wimbo wake mpya wa Miss Bantu alomshirikisha Spice kutoka pale Uganda.
Kwa ukubwa zaidi wa Daily Loud wamemtambua mkali wetu Konde Boy Harmonize, mjeshi hapa namzungumzia kama Afrobeat Superstar, na komenti za Wamarekani zinatilika huko, wengi sana wakionyeshwa kumkubali mshikaji Harmonize, lakini pia hasa kupitia ngoma yake ya Miss Bantu ambayo Wamarekani wengi kwa comment ambazo zimeshuka pale kwenye hiyo page ama ukurasa wa Daily Routes ni kwamba wanaonekana kuipokea ngoma kwa hali ya juu na kumkubali zaidi mshikaji Harmonize. Tunafahamu pia si jamani kama yuko kimya, sijui kwa sababu labda ya tua zake, ni bado hajaingia kwenye hii trend ambayo sasa hivi baadhi ya wasanii wamekuwa wakishindana kuhusu trend pale YouTube. Ukiangalia sasa hivi kuna Alikiba na Marioo wanatikisa na ngoma yao ya Sumu, lakini pia Diamond na Jux ngoma yake ya Enjoy, na baadhi pia wasanii kama Rayvanny ameachia kazi mpya, lakini mshikaji bado anaweza kuposti teaser za ngoma zake ambazo sasa hivi anataraji kuziachia muda so mrefu. Kwa hiyo cha msingi hakikisha unafanya vile ambavyo kila siku wanakuambia kwamba subscribe, kisha tusubiri kuona kile ambacho tunakufahamisha kila siku sisi kama Nje ya Box TV. Kwa pia sasa hivi taarifa kubwa ni jamaa kwamba ameonekana pia kule Nigeria akakutana na msanii mkubwa ambaye amefanya poa kwenye sanaa ya mziki pale nchini Nigeria na bado pia anafanya vizuri ambaye anaitwa D'banj, lakini pia ameonekana akiwa na Skip pamoja na Scale kutoka pale nchini Nigeria. Kocha msingi, taarifa zaidi hakikisha una turn notification on ama subscribe ili taarifa zote ambazo tunakufahamisha unakuwa unazipata kwa muda mwafaka. Mimi naitwa Jinene kutoka Nje ya Box TV.